Hii ni neno inanijia sai, mali ya bwizi, mali ya rushwa, corruption haikwake mali, haikwake na dumu.
Wimbo huu ulinijia siku ya leo, nilikuwa nikifikiri juu ya nchi yangu ya Kongo na nikawaza mengi, nikaona watu ambao wako wanakubali rushwa, wanakubali kutrahir, kukuwa ba traitre, wanakubali kujiunga na maadui ambao wako wanakuja kugandamiza wa ndugu zao juu ya pesa. Hawajui kama zile pesa hazifai, zile pesa haziko pesa. Batakupa pesa leo, kesho hauko. Utasema oh, si nitaacha jamaa matajiri. Hawatapata raha na zile pesa. Zile pesa hazitawasaidia kitu, zile pesa hazitaenda mbali, watakuwa tu na remords badala yako. Na kisha utaniambia on meurt de quelque chose, yaani kila mtu atakufaka, mtu anakufaka na kitu fulani, lakini c'est pas la même chose, sivyo vimoja ndugu zangu. Ndio kuko watakufa na wengine hawatakufa, lakini ya muhimu ni kujua nimekufaje, nimekufaje, nitaenda wapi? Kuko mwimbaji mwanaimba, naimba imba sababu nimeokoka, hata nikifa mbinguni nitaingia. Hata ukifa unajua kwenye utaenda, lakini wewe ambaye unakubali kumwanga damu zisizokuwa na hatia, uko unakubali kuungana na maadui kuharibisha nchi yako, wewe ambaye uko unakubali rushwa, uko unatia watu wenye biko ba incompetent mu makazi, franka zenye uko unatetemekea. Niliona mtu mama anampatia mshahara ya kwenda kupokeza bafanya kazi, yeye anazibeba mfuko yake. Yaani franka za bengine banaweza kula, batalipia batoto masomo, batalipia batoto yao, batalipia bandugu madawa hospitali, wewe unazibeba unazitia mfuko yako. Maandiko inasema itakufaidia nini kupata ulimwengu wote kisha mwisho upoteze maisha yako? Hata upate Kongo yote, utajiri yote ya Kongo ikwe yako, kisha mwisho ende jehanamu, itakufaidia nini? Wale watu ambao wamesinye na nguvu za giza, ole wenu. Mezali wala Proverbe 10, 10 mstari wa kwanza, ukisoma pale utaona bitu pesa zenye unakamata munjia za kinyoka nyoka haisaidi yake. Unaweza ona unajenga magorofa, uko na mitugari, uko na kila kitu, lakini hauna hata raha. Unauisha bandugu, unamwanga damu, unakuwa traitre, ole, unakuwa msaliti, unasaliti. Niko naona maandiko iko na timia kabisa. Kitabu cha Mathayo 24, ukisoma pale utaona dalili za kuja kwa Yesu. Benye tuko tunaishi Mkongo, bia mingi kunaona dalili zinatimia. Kukusa mimi naikalaka, mimi najichunguza, mimi nasema Mungu. Naikalaka niko nafikiria, mimi nasema ba ndugu yangu, Bakongomani ba ndugu yangu, nani alituloga? Nani alituloga? Chubinyi tuko tunaishi habiko vya kawaida, habiko vya kawaida. Kuko problem. Mungu atusaidie.